Bwana, kama ndo kwanza unakutana na channel hii ya Trend TZ, usisahau kusubscribe na kucomment ili ya kwanza kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku. Bwana, gumzo laibuka baada ya Fayma bwana, baada ya kulalamika na kutoa kwake ya moyoni baada ya kugundua Rayvanny Vanny Boy Chui baada ya kumuingiza mtoto wao kwenye kikundi cha Freemason na kujifanya kurudi kwa Fayma na kujifanya kumpenda mtoto wao, kumbe Rayvanny bwana na ya kwake ambayo yako moyoni. Rayvanny bwana amemuingiza mtoto wao Jaydan Freemason kumtoa kama sadaka au kama kafara kwenye Freemason. Ndio maana kama mnavyoona Rayvanny kumbe ana hiti, Rayvanny anajulikana kila sehemu, Rayvanny anatamba katika nchi tofauti tofauti kiachana na Tanzania. Kumbe bwana Rayvanny bwana ameongeza mtoto wake Freemason, amemtoa kama sadaka mtoto wake na amemtumia kama nyota. Fayma bwana ameongea kwa uchungu baada ya kugundua kwamba Rayvanny alichokifanya kwa mtoto wao. Ukiangalia mtoto wenyewe ndio huyo mmoja, ni mtoto ambaye Fayma anasema kwamba mtoto wake anampenda sana, lakini cha kushangaza anashangaa Rayvanny ni anaonesha upendo sana kwa mtoto wake, lakini cha ajabu amekuja kugundua kwamba Rayvanny bwana amemuingiza mtoto Freemason na inavyoelekea hata yeye mwenyewe hatamani kumuingiza. Sema inaonekana kwamba Rayvanny alimshinda Fayma na akaamua amuingize mtoto, amfanye mtoto kama sadaka, na ndio maana hata kwenye pati ya mtoto amefanya vitu vikubwa, amejifanya kama amejirudisha kwa Fayma, kumbe ana ya kwake ambayo anayafanya kutumia ule mtoto. E bwana, Fayma bwana ndo kama hivyo. Fayma bwana ameamua kumchana Rayvanny na ameamua kumtolea siri Rayvanny, ameamua kumdhalilisha hadharani baada ya kusema kwamba Rayvanny bwana amemtoa mtoto wake kafara, amemtoa Jaydan kafara Freemason, na ili aendelee kimziki, ili akue kimziki, ili awe star, hazidi kuwa star. Na inaonekana kwamba Rayvanny baada ya kumtoa Jaydan sadaka, ndio maana kwa kipindi kirefu sana Rayvanny hajashuka kimziki, Rayvanny hajaianguka kimziki. Rayvanny atatoa nyimbo aina gani, nyimbo lazima itahiti, watu wengi wataipenda, watu wengi wataipokea. Kumbe ni anatumia nyota ya mtoto wake na anatumia nyota ya Fayma ili mziki wake uendelee. E bwana, hii ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na kucomment channel hii ili wa kwanza kupata habari zetu na matukio mbalimbali ambayo yana trend kila siku. Bye bye.